Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 25, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari ukurasa wa 11 inayosema mambo manane yanayofanya mama mkwe akuchukie. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe linaanza kusema mambo manane yanayofanya mama mkwe akuchukie. Hiyo ni habari kwenye kurasa za ndani. Samia, mimi si mtu wa maneno. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa pili. Huyo ni Rais Samia asema mimi sio mtu wa maneno. Lakini ACT Wazalendo, CCM wathihodhi mchakato wa kupata katiba mpya. CCM wasihodhi mchakato wa kupata katiba mpya. Hayo ni maneno ya ACT Wazalendo. Habari inaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Kwenye bajeti ya 2023-2024 mawaziri wachukua hoja sita nyeti toka kwa wabunge. Mawaziri wachukua hoja sita nyeti kutoka kwa wabunge. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Serikali ya mulika wapotoshaji sakata la uendeshaji bandari. Serikali ya mulika wapotoshaji sakata la uendeshaji wa bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Nipashe bado kuna habari inayosema bangi inavyozalishwa Arusha ina kilevi kilichozidi viwango. Hiyo ni habari inasema bangi inayozalishwa Arusha ina kilevi kilichozidi viwango. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, na lenyewe linaanza na habari inayosema tulichelewa kufanya maamuzi uwekezaji bandari. Tulichelewa kufanya maamuzi uwekezaji bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini anavyosema Jaji Warioba achambua faida zitakazopatikana uwekezaji bandari Dar es Salaam. Asema serikali imechelewa katika mchakato mzima wa uwekezaji kwani mwisho wa tiksi ulishajulikana. Aunga mkono uwekezaji bandari kwa sababu ni sehemu muhimu ya kuongeza mapato nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Huyu ni mwanasiasa mkongwe Warioba asema. RC Chalamila awatoa hofu wafanyabiashara Kariakoo. RC Chalamila awatoa hofu wafanyabiashara Kariakoo. Serikali yatenga shilingi bilioni 24.4 kusaidia vijana kuacha dawa za kulevya. Serikali yatenga shilingi bilioni 24.4 kusaidia vijana kuacha madawa ya kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari bado kuna habari inayosema mwanasheria uchukuzi TPA haijasaini mkataba na DP World. Huyo ni mwanasheria uchukuzi asema TPA hajasaini mkataba na DP World. Afafanua kuwa makubaliano awali yataiwezesha DP World kufanya majadiliano kuja kuwekeza nchini. Lakini atoa elimu juu ya vifungu vya mkataba vinavyoenda kuleta tija na mafanikio makubwa Tanzania. Huyo ni mwanasheria wa uchukuzi anasema TPA haijasaini mkataba na DP World bali ni makubaliano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti letu la Mwanahabari, na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga kujenga uwanja wa kisasa Jangwani. Yanga kujenga uwanja wa kisasa Jangwani. Lakini bado kuna habari inayosema Bruno Gomez aongeza mkataba Singida. Bruno Gomez aongeza mkataba Singida. Mashujaa waipiga tena Mbeya City Sokoine na kupanda ligi kuu. Hao ni mashujaa kutokea Kigoma. Mashujaa waipiga tena Mbeya City Sokoine na kupanda ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe linaanza na habari inayosema Jaji Warioba, uwekezaji bandari tungefanya mapema ni sekta muhimu kwa taifa. Huyo ni mwanasiasa mkongwe Jaji Warioba asema uwekezaji bandari tungefanya mapema ni sekta muhimu kwa taifa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inayosema Tumba Saidi, Ziwa Victoria linatoa fursa kubwa za kiuchumi na kitalii nchini. Tumba Saidi, Ziwa Victoria linatoa fursa kubwa za kiuchumi na kitalii nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga bado kuna habari inayosema Rais Samia awatangazia neema machinga na bodaboda. Huyo ni Rais Samia akiwa kwenye ziara yake Arusha, awatangazia neema machinga na bodaboda, ahidi kushughulikia changamoto zinazoendelea kuwakabili. Atia timu mkoani Arusha kuadhimisha siku ya dawa za kulevya duniani. Huyo ni Rais Samia, awaunga mkono na awatangazia neema machinga na bodaboda. Atia timu mkoani Arusha kuadhimisha siku ya dawa za kulevya duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Msigwa azidi kutoa darasa uwekezaji bandari. Huyo ni Msigwa azidi kutoa darasa uwekezaji wa bandari, abainisha mambo mbalimbali. Ya kwanza, abainisha malengo ya serikali ni kwenda kuboresha na kuongeza ufanisi wa bandari kupitia uwekezaji. Aweka wazi dhamira ya Rais Samia kuleta mageuzi katika uchumi na maisha ya Watanzania. Lakini aongeza kuwa hakuna bandari inayouzwa na hakuna mkataba wa bandari wa miaka 100. Huyo ni Msigwa azidi kutoa darasa kwa wawekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Wamachinga kwenye michezo na burudani, tunaanza na habari kubwa ikisema kocha mpya wa Yanga ni Muargentina Miguel Angel Gamondi. Huyo ni kocha mpya Miguel Angel Gamondi, ni kocha mpya wa wananchi wa Jangwani. Hiyo ni habari kwenye kurasa za ndani kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini waziri wa michezo Dr. Pindi Chana aita wawekezaji kwenye netball. Huyo ni waziri Pindi Chana aita wawekezaji kwenye netball. Historia ya Shaibu Ninja yafikia tamati Yanga. Historia ya Shaibu Ninja yafikia tamati Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gwiji la Habari Leo linaanza na habari inayosema Samia, mimi si mtu wa maneno mengi. Huyo ni Rais Samia asema mimi si mtu wa maneno mengi, asema anachotaka ni kuhakikisha maendeleo ya wananchi, atashirikiana na sekta binafsi kufungua uchumi, aeleza uendeshaji wa uchumi wa bluu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Nape akanusha gharama za mawasiliano kupanda. Huyo ni waziri Nape Nnauye akanusha gharama za mawasiliano kupanda. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema puuzeni wanaosema bandari imeuzwa. Puuzeni wanaosema bandari imeuzwa. Dr. D, puuzeni wanaosema bandari imeuzwa. DP World kupunguza gharama za bidhaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa mbele, tuangazie kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo. Linaanza na habari inayosema Yanga kutumia shilingi bilioni 20. Yanga kutumia shilingi bilioni 20. Mashujaa yarejesha ligi kuu Kigoma. Au ni mashujaa warejesha ligi kuu mkoani Kigoma baada ya kuichapa Mbeya City kwao goli 1-0. Kocha mpya Yanga atua. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo, kocha mpya Yanga atua. Lakini Al Hilali ya saka saini ya Silva. Al Hilali ya saka saini ya Silva. Hiyo ni habari ukurasa wa 22 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kikapu Tanzanite hoi kanda ya 5. Kikapu Tanzanite hoi kanda ya 5. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kuachana gazeti la Habari Leo, sasa tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari inayosema shisha visungura vyateketeza vijana. Shisha visungura vyateketeza vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi na ndiyo habari iliyochukua ukurasa mkubwa kwenye gazeti hili. Ni siku ya kuadhimisha siku ya madawa ya kulevya Arusha. Rais Samia ameadhimisha. Sasa ni shisha na visungura vinateketeza vijana. Lakini Mo Dewji alivyoshinda tuzo ya ubora wa uzalishaji viwandani. Huyo ni Mo Dewji ashinda tuzo ya uzalishaji bora wa uzalishaji viwandani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini vuta nikuvute mkataba wa bandari na DP World. Vuta nikuvute mkataba wa bandari na DP World. Serikali yajitosa ununuzi wa mahindi na mpunga. Serikali yajitosa ununuzi Wa mahindi na mpunga, na hiyo ni tahadhari ya baa la njaa. Serikali yaamua kununua mahindi na mpunga kuyahifadhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe kwenye michezo linaanza na habari inayosema kiboko yao kaja. Huyo ni kocha mpya wa Young African, kiboko yao kaja, CV yake inatisha, atambulishwa rasmi. Kiboko yao kaja, CV yake inatisha, atambulishwa rasmi. Wanachama wapagawa, Yanga watenga bajeti ya shilingi bilioni 20. Onyango hadi dirisha dogo. Huyo ni Onyango, bado yupo sana Simba. Onyango hadi dirisha dogo. Shwaboy ana kitu. Thank you Mbeya City kwa kushuka ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Arsenal vyuma vinashuka huko. Hiyo ni habari nalo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania na lenyewe linaanza na habari inayosema tabia bwete inaleta maradhi. Tabia bwete inaleta maradhi. Huyo ni Dr. Filipo Isdori Mpango asema tabia bwete inaleta maradhi. Lakini ACT Wazalendo yatoa tahadhari. ACT Wazalendo yatoa tahadhari, yaonya CCM isihodhi mchakato wa kupatikana tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Yaonya CCM isihodhi mchakato wa kupatikana tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kishindo cha Chongolo akihitimisha ziara Dodoma leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema kishindo cha Chongolo akihitimisha ziara Dodoma leo. Hiyo ni habari inapatikana kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti la Tanzania Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linasema wauzaji na watumiaji unga matumbo moto. Wauzaji na watumiaji unga matumbo moto. Samia kutoa kauli nzito leo. Naibu waziri azindua kitabu cha IGP mstaafu. Wajane watoa neno siku yao. Kikwete kufungua msikiti na mtumbo. Dawa za mkongo zapigwa marufuku. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo. Dawa za nguvu za kiume, dawa ya mkongo yapigwa marufuku. Watanzania tembeleeni maporomoko ya maji. Hiyo ni habari ya utalii, wasema Watanzania tembeleeni maporomoko ya maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Uelekeo linaandika kocha mwa Argentina atambulishwa Yanga. Kocha mwa Argentina atambulishwa Yanga. Viongozi dati kuchaguliwa leo Dodoma. Waziri Pindi, BM itasaidie, BM saidieni Chaneti kupata ufadhili. Kibaden eti Mgunda Simba Princess big no. Simba Princess kupelekwa Mgunda ni big no. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Demokrasia na lenyewe linaanza na habari inayosema Kitenge na wenzake wazua mjadala. Kitenge na wenzake wazua mjadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini Samia mgeni rasmi siku ya dawa za kulevya duniani. Samia mgeni rasmi siku ya dawa za kulevya duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. ACT Wazalendo sisi mwavutana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na gazeti la Demokrasia ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini